Ndugu zangu, hapa hatuna jambo. Jambo lilimalizwa mwaka 80 na ngapi?
Na saba.
Na saba. Lakini mzee bado aliendelea kufanya ujanja. Sasa sijui hata serikali ya kijiji naye ilishindwa kutambua wajibu wake, sababu jamaa ndiye alikuwa anakuja anakodisha humu, anauzia watu humu. Yeyote aliyechukua fomu akapewa kukodishwa shamba humu arudishiwe hela yake. Akisharudishiwa hela yake, asilime yeyote humu ndani. Wewe ulikodishwa na mtu mwingine, aliyekukodisha wewe kama sio serikali ya kijiji, mfuate akupe hela zako. Aliyekuuzia kama yeye sio sehemu ya serikali ya kijiji, akupe hela zako. Asilime yoyote kwenye hili shamba, na nitaunda kamati ya watu wanne kutoka kijiji cha Mpui na kamati ya watu wanne kutoka Ilembo, mje muhakiki upya. Huo mgogoro ukimalizika, ndipo nitaruhusu watu kulima.
Mwanambogo alikuwa ni katekista Chalamino. Baada ya hapo kijiji cha Ilembo kilimhamisha, wakasema kwamba ni eneo la kijiji cha Ilembo. Alikataa, wakaingizana mahakamani. Baada ya kuingizana mahakamani, ilionekana Mwanambogo apewe ekari 20. Ekari 20 alipewa, zikabaki ni eneo tu, haikupimwa kipindi kile cha miaka ya nyuma ilikuwa haipimwi. Walikadiria kwamba kuna kikorongo ilikuwa ni mpaka wa.
Haya maeneo yalikuwa yanagombana kati ya kijiji cha Ilembo na Noeli Mwanambogo. Basi baada ya hapo mahakama ilitoa maamuzi kwamba Noeli Mwanambogo apewe ekari 20 tu, maeneo yote yaliyobaki ni mali ya kijiji cha Ilembo. Alafu fidia ionekane kijiji kimulipe Noeli Mwanambogo kwa miti iliyokatwa na wananchi wa kijiji cha Ilembo, ambayo ni mahakama iliamua kwamba Tanzania shilingi 12,000.
Nilikuwa nina kesi na Mwanambogo. Mwanambogo mimi nilimshinda. Baada ya kumshinda nikapewa judgment ya ushindi ya watu wanne kwamba mti yote sio mali ya kijiji, hii ni mali yako, ni mali yenu nyinyi wenyewe watu wanne. Hakuna mtu mwingine tena atakayeweza kufanya nini, atakayeweza kuingilia tena hapo. Ninyi muendelee kama kawaida tu. Basi hiyo judgment ikawa mimi nikaenda nikachukua, ninayo judgment ile kwamba Mwanambogo tulimshinda, hakutushinda sisi, tulimshinda sisi.